Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati.
Fananisha au
Unamjua?
Ukaka namfahamu. We si Idi we?
Spea, sijakusahau.
Oh, kumbe mwajuana.
Ah, so muhimu kwa sasa mama.
Oh.
Nimeambiwa kuwa umeniagizia, kuna majukumu mengi nahitaji kutimiza.
Sa karibu mwanangu basi.
Tumfanye vile tunataka ndio tupate kweli kutoka kwake, sawa?
Humiliate Naomi mbele ya watu wote. Yeah.
Wewe si unaona naangalia TV hapo? Toka hapo.
Angalia mimi hapa.
Unaweza tumia written statement.
Umetoka smart.
Good idea. Huh? Very good.
Toka hapo na kwa kupendeza kwako umeanza kuangalia TV.
Nataka kuangalia TV.
Bado Maria.
Angalia. Angalia sasa. Angalia, angalia ndio hiyo TV, pumbavu.
Watu wengine mnakera.
Huku twamwita Kaimati huyu.
Kaimati tena kaka? Kaka nilikuacha mjini kule. Sasa hivi huku naambiwa wanakuita Kaimati. Ati kweli? Iliendaje?
Sio muhimu.
Karibu sasa baba.
Hiyo itakuwa story ya wakati mwingine. Pia usijali, tutayazungumzia wakati mwingine. Nimekusikia unanihitaji mama.
Nilikuwa niko na dharura na wewe.
Ndiyo.
Nahitaji msaada kidogo.
Haya, msaada wa nini? Na kuhusu nini tena?
Msaada wa 500.
Msaada? Eti shangazi, una dharura gani?
Nilikuwa naomba msaada huyu kijana kwa sababu nilikuwa mgonjwa.
Inatosha shangazi. Bahati nzuri shangazi, mimi mwenyewe hapa nimekuja kukuzuru na sijakuja kinyonge. Kwa hivyo kwenye hilo la kuomba msaada, acha liwe limeisha. Mimi nitakushughulikia. Sijui kama naweza kukutumia kwa simu ama nikikupa keshi itakufaa.
Vyote vyote pia mwanangu, mimi nataka msaada.
Sawa.
Ah, mama, unaomba misaada wakati uko na watoto hapa naona wako vizuri. Tatizo lako tayari lishatatuliwa. Hivyo acha mimi nikaendelee na majukumu yangu. Nadhani nitakuona kesho au kesho kutwa, maana nimeadimika sana, sina muda. Kwaheri. Kwaheri mama.
Ni vijana, vijana, hizi adabu za kugonga wazee mlizitoa wapi? Badala ya kupisha wazee, nyinyi mnawagonga.
Ah, we mzee umekosa la kuongea ama?
We mzee tulio shela kabaziro full.
Wewe wakuniambia hivyo mimi? Wewe Wakuniambia hivyo mimi? Halafu wewe unanyoshea kidole.
Mzee, wajifanya unajua, ungelikuwa unajua, ungemfundisha mjukuu wako Farili akila vitu vya watu alipe huko. Mfundishe mjukuu wako Farili aheshimu biashara za watu, kwa kila kitu alipe, lakini sio sisi.
Elewa. Alafu mzee, uko na lengine la kusema mimi nikumwaga ubongo mimi, eh?
Watu wenzetu
Uko na lengine la kusema kumwaga ubongo mimi?
Hawanijui hawa. Kitanitambua hiki kijiji. Wacheni niwaonyeshe enzi zangu za zamani.
Sasa huku ule anajishughulisha na mambo gani shangazi?
Yule kijana.
Eh.
Yule kijana hata ni mzaji kaimati ukimaji.
Kaimati.
Kaimati.
Kile kindo ulichomwona nacho ndo anabeba nacho kaimati?
Basi kile Hiyo ndo ya kaimati.
Shangazi, nikwambia hivi. Yule kaka sio hadhi hiyo kabisa. Kwa sababu ninavyojua mimi. Nakumbuka yule mjini tulikuwa na yeye, nimesoma naye yule. Mahali ninapofanya kazi tulikuwa na yeye. Nilishaenda kuombaga kazi nikamkuta yuko pale. Na alikuwa kwenye ngazi nyingine ya nyadhifa nyingine nzuri sana. Hata unavyonieleza kwamba ile kindoo anauza kaimati.
Ni kaimati ile baba.
Yale ndo maajabu ya dunia yanasemekana.
Sasa ile basi ni kaimati.
Na mpaka anamtaji wa kuwa anaweza kukusaidia msaada wa kukopesha pesa.
Hiyo kuuza kaimati.
Nimeweka kiraka cha kwanza hichi cha kaimati. Wa? Sijui kama nitampata nani mwingine nimweke kiraka ili niweze kusurvive. Dhaifu bana. Njaa bana. Sijui kama nani mwingine nitampata nimweke kiraka manze. Nimeweka kiraka cha kwanza kaimati hizi.
Vipi mwanangu?
Shwari.
Inakuwaje?
Sana mwanangu.
Maskani imepoa kweli.
Tulie mwanangu.
Da, mapocho nayo nayo.
Da mwanangu. Tulie.
Oh, vipi mbona unakaa hivyo unakuwa hivyo mwanangu?
Kaba. Ah, mwanangu, tulia mwanangu. Wacha uroho.
Oh, vipi?
Wacha uroho.
Oh, mabladi vipi?
Tule.
Maskani imepoa kinyama.
Maskani imepoa kinyama mwanangu. Ah, mwanangu tulia, hizi kaimati ungekuja ziona hapa hizi kaimati.
Nini mbaya? Nini mbaya? Ah, mwanangu tulia. Nini mbaya?
Ah, kaba mwanangu.
Acha
Ooh, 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 na na na. Kaimati, muda kaimati, kaimati, muda kaimati,
Ah, siku imeisha, uchovu.
kaimati, muda kaimati,
Da, pia nilomwona
kaimati, muda kaimati, riziki yatoaja, Mungu anapanga,
ama amemfananisha? Acha tu.
kijana pambana sana apate chake kupata, japo machungu atuombea mema.
Sasa yule mapenzi sema atakuja atakuja, sijui analipi na yeye. Kinza kini story.
Muuza kaimati, mtu wa
Sijui niandae kaimati za jioni, maana kazi asubuhi imeisha.
ashukuru anachopata, akikosa akivua
Acha nikaendelea na majukumu mengine.
akipata sawa.
Wela.
Wala nini unavunja simu yangu wafanyaje? Wewe mwanangu tutaona na pressure mbona lakini ziwe hizo nawe.
Tulia mwanangu, sasa mbona lala kijiweni kama mwimbaji wa tarabu sio takaswa mwanangu.
Wewe mwanangu lakini wewe check unazingua siku hizi.
Pima mwanangu, sio usijilazelaze hapa. Kama ni kamanda kwa makini, shele.
Lakini hizo sio pigo mwanangu hizo. Sio za kuchamba mimi sitaki mwanangu lakini.
Alafu mbona mwanangu kijiwe kikavu? Makamanda wameshaenda wapi hapa?
Ah, sielewi mimi tukasota hapa baada wakaondoka hao jamaa.
Au si?
Nimeshajituliza zangu hapa mimi.
Usimind. Wewe mwanangu, shapata likopi hapa.
Gani mwana hilo?
So Kaimati alikufanyaje mwanangu hapo?
Ah, mbona hizo tena?
Nishazipata habari zako mimi. So unajua mimi sipiti na kitu mwanangu.
Cheki nani huyo akakupea?
Ah, sio mwenyewe utaelewa, au si?
Cheki. Ambia mazangu ama zake huyo mzee Kaimati huyo.
Au si? Alafu mwanangu, kuna kopi nyingine mimi nataka kuchorea.
Kopi mwana.
Eh, kabla haijaleta misala. Unaelewa? Haina kuchamba, haina tantarira. Si unajua namba nchafu mwanangu.
Ah.
Idi.
Kaimati, Muza Kaimati,
Na mlango uko wazi, hata sijui kama ameenda wapi mwenyewe. Subiri nikamsubiria kwenye kiti chake.
Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati, riziki yatoaja Mungu anapanga, kichwa pambana sana apate cha kwake kupata, japo binadamu na machungu atuombea mema. Muza Kaimati, mtu wa Mungu
Ah, umekuja kitambo, nimekuweka.
Hapana, hujaniweka.
Akirudi hewa
Sawa.
Akipata sawa, mtu wa
Ah, karibu. Nakuona kweli umependeza.
Kaimati, Muza Kaimati,
Mama umesuka suka nywele, sio wale matuta yako.
Ndio maana nilikuwa
Muza Kaimati,
Oh.
Kaimati,
Na kuona mwenyewe ushanyoa nywele, umpendeza kweli.
Wow, asante. Ah, ila sikufiki wewe, umezidi.
Tuachane nayo.
Kazi ni kazi ya pambana kupiga kazi. Kazi ni kazi ya pambana kuuza kaimati.
Ah, kopi gani? Funguka sema kodi mwana.
Unaelewa? Haina kuchamba, haina tantarira. Si unajua namba nchafu mwanangu.
Ah, wala. Sikiliza kamanda, nipe kodi. Alafu kiwezekana cheki nichome, acha kuchamba mwana.
Enyewe alafu ile babu wako mwanangu azinguo, ushaelewa?
Akuletea nini tena yule babu?
Ule babu wako mimi nakwambia mwanangu, ile kipara mimi naja kukichanga kuni.
Ah, mbona?
Nakwambia mwanangu.
Alafu mbona iwe hivyo? Kwa nini sasa?
Sije tukalaumiana.
Ah, yule babu naye mpaka mtaani na kazingua yule. Kupeana majina mabaya, alafu yule babu jina langu najua yule. Yule babu cheki nitamnyamazisha mimi yule babu.
Idi, kuna kitu nataka nikwambie, sijui kwa utanichukuliaje.
Unaweza kuongea tu. Na ni kitu gani hicho? Mbona unaonekana kwa hofu nacho?
Unajua Idi kuwa nakupenda.
What?
Idi, tafadhali jaribu kunielewa. Mbona unataka kunielewa?